Huwezi kuwapenda wengine ikiwa umechoka. Huwezi kuthamini wengine ikiwa umechoka. Huwezi kuwatanguliza wengine ikiwa umechoka. Ni mtu mwenye nguvu peke yake anaweza kuwabeba wengine. Ni mtu mwenye nguvu peke yake anaweza kusamehe. Ni mtu mwenye nguvu peke yake anaweza kuachilia makosa ya wengine. Ni mtu mwenye nguvu peke yake anaweza kutokubeba lawama na manunguniko katika moyo wake. Ni mtu aliyekutana na pendo la Kristo Yesu. Ni mtu pekee anaweza kusonga mbele. Mtu aliyekutana na moyo wa Baba anabeba moyo wa Baba. Ukikutana na pendo la Baba utabeba moyo wa Baba. Ukikutana na Baba utakuwa baba, utakuwa mama, utakuwa mtu ambaye una nguvu ndani yako ya kustahimili wengine, ya kuwabeba wengine, ya kuwapenda wengine, yenye kuwasamehe wengine, yenye kuwatia moyo wengine. Mahali fulani Paulo anasema tunawafariji kwa faraja zile ambazo tunafarijiwa nazo. Kwa hiyo unatakiwa kufarijiwa ili uwe na nguvu ya kufariji mwingine. Unatakiwa kukutana na upendo mkuu ili uweze kuwapenda wengine. Na ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5, Biblia inasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila mimi hamwezi lolote. Nataka niseme maisha ya Kristo si maisha ya kubumba, si maisha ya kutengeneza mtu, si maisha ya kujitahidi katika kimwili. Ni maisha ambayo yanatokana na uzao wa Mungu ndani ya mtu. Unapozaliwa na Mungu, uzao ule ndio unauleta kwa watu. Kwa maisha ya Kikristo ni maisha ya uzao, ni maisha ambayo tunaishi uhai ule tunaoupata kutoka kwa Baba. Kwa hiyo kama mtu hajakutana na pendo la Baba, kama hajakutana na Baba, hajakutana na uzima huu ulio katika Baba, atawezaje kuishi katika uzima? Atawezaje kuishi katika pendo la Mungu kama yeye hajakutana na pendo la Mungu? Na ndio maana neno linatusisitiza ya kwamba bila mimi, bila Mungu, bila Kristo hatuwezi lolote. Manake ni kwamba kama ninajitahidi kwa nguvu zangu bila upendo wa Mungu, bila kukaa katika pendo hili la Mungu, manake ninajitahidi kimwili, ninajitahidi juu juu, lakini kuna kushindwa kwingi ndani. Hakuna mtu anayeweza kujiponya moyo, hakuna mtu anayeweza kujitibu moyo. Biblia anasema mimi, Yesu anasema mimi ndimi tabibu. Hivyo mtu hawezi kujitibu moyo peke yake. Tabibu ni Kristo, na unapokutana na Kristo unakutana na uzima, na unapokutana na uzima manake unayo nguvu katika moyo wako, unayo nguvu ya kusonga mbele, unayo nguvu ya kutokukata tamaa, unayo nguvu ya kwenda maradufu, unayo nguvu ya kusonga mbele na kuwatia wengine moyo. Tunamwona mtu kama Paulo anasema ya kwamba nimefanya kazi kuliko wengine wote, manake kuliko mitume wengine alifanya kazi kubwa, lakini anasema si mimi bali ni ile neema, ni ile neema ya Mungu. Manake ni kusema ya kwamba neema ya Mungu ilimtia moyo Paulo, ilimtibu Paulo, iliponya moyo wake Paulo na kumfanya kuwa imara sana na kuweza kuwasaidia wengine na kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote, kwa sababu ndani yake alikuwa amekutana na upendo usio wa kawaida wa Kristo. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na tawi lisilokaa ndani yangu haliwezi kuzaa, lakini mkikaa ndani yangu mtazaa sana. Nataka niseme kwamba nguvu yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Kuzaa kwetu kuko ndani ya Yesu Kristo. Ushindi wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Tunapoliona pendo lake linalotuzunguka, tunapoliona pendo lake linalotuponya moyo, tunapoliona pendo lake linalotutibu, tunayo nafasi, tunayo nguvu ya kwenda maili zaidi na zaidi katika yeye. Tunapoliona pendo lake linatufariji, tunapoliona pendo lake linatutibu moyo, tunapoliona pendo lake linatuinua kutoka katika shimo, katika uharibifu, tunayo nguvu ya kusonga maili nyingi mbele, maana sio sisi, anakuwa ni yeye ndani yetu. Sio jitihada yetu, sio nguvu zetu za kimwili, sio jitihada za kimwili, lakini ni yeye anayetenda kazi ndani yetu.
Ndio maana Paulo anawakemea hata Wagalatia mahali anasema, mlianza katika roho, lakini mnataka mkamilishwe katika mwili. Mlianza kwa kuamini, mlianza kwa kuamini kazi ya Kristo ndani yenu, lakini sasa mnataka mjitahidi kwa nguvu zenu, mnataka mjitahidi kwa nguvu zenu, kwa nguvu, kwa kujitahidi kimwili, lakini mlianza kwa kuamini, mlianza kwa kuamini uweza ulio katika Kristo. Anasema ya kwamba Yesu aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Ndugu yangu, nataka niseme kwamba iko nguvu katika Kristo, iko nguvu katika Bwana, iko nguvu katika Mungu. Tunapoliamini neno la Mungu, tunapokaa katika pendo lake, tunapokaa katika wema wake, tunapokaa katika faraja yake, tunatoka na nguvu mpya kama wana tunaozaliwa katika nguvu hii ya tofauti iliyo katika yeye. Na hapo ndipo tuna uwezo wa kwenda maili nyingi. Hapo ndipo tuna uwezo wa kukubali kuachilia maisha yetu. Hapo ndipo tuna uwezo wa kukubali kujikana na kumfuata Kristo. Matokeo ya dhabihu yetu inatokana, kujitoa kwetu inatokana na sisi kukaa ndani yake, inatokana na kazi ya Mungu ndani yetu, inatokana na uzima wa Mungu ulioko ndani yetu. Uzima huo unatokana na macho yetu yanapotiwa nuru na kuona thamani aliyotuthamini na kuona pendo alilotupenda na kuiona faraja aliyotufariji nayo. Tunapoona uzima wa Mungu ndani yetu, tunatiwa nguvu mpya, tunapata moyo wenye nguvu, tunapata moyo wa kusonga mbele, tunapata moyo wa kutokukata tamaa, tunapata moyo wa kutokuchoka, tunapata moyo wa kuendelea mbele. Mungu ni mwema, Mungu anatupenda, Mungu atusaidie tuzidi kuona pendo hili la ajabu lililo katika Kristo Yesu. Mungu akubariki sana.